Unafikiri babu, ni vitu gani ambavyo vinapelekea wao kupenda kunywa pombe na kuvuta bangi?
Na ni michiriko.
Kwa babu, kwa namna ambavyo umekuwa ukiishi na Wizzy Gang kwa muda na kwa sasa hivi haupo naye na hafiki hapa kwako, unajisikiaje?
Zinasikia vibaya sana. Kwa yule mtoto akipata tu tenda huko anakuja kunitafuta.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yo, uhali gani mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh, pia umepoa kwa screen yako unatazama kitu gani ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Nikujuze leo tumeweza kuona weekend hii Jumamosi ya kibabe isiweze kuisha hivi au isiende hivi, tuweze kutembea kwa wazee wetu ambao pia wamekuwa wakifahamika kupitia sanaa na tasnia nzima, ambapo tunaweza kuona kama ma Video King. Mzee ambaye unamuona kwenye kamera zetu ni mzee ambaye kwa namna moja ama nyingine na imani umewahi kumuona kwenye kazi nyingi za msanii wetu rapper bora Wizzy Gang, ambaye kwa mara ya kwanza tunamuona Yombo ya Tata, wimbo kutoka hapo After the Brand. Mzee ameweza kuhusika vikali zaidi na zaidi, na tukaona kwamba kutokana na tukio zima ambalo limekwenda kumkuta ndugu yetu Wizzy Gang, tuweze kumtembelea mzee, ana maoni gani na ana kipi cha kuweza kuzungumza, lakini pia tutakwenda kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na kazi ambayo anaifanya ya Video King. Kama kawaida, kama kawa, ungana nami Chocho Brown kupitia Sadi TV, nyuma kamera yupo Director M. Nisiwachoshe kidogo, nimfuate mzee wetu ili kuweza kuzungumza naye mambo mengi na mengine usiweza kuyafahamu. Habari yako mzee wangu?
Nzuri.
Mzima baba?
Safi kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Mimi niko safi kabisa. Mzee, hiyo kofia kwa haraka haraka na kujaji kama mganga wa kienyeji ikoje?
Hivi iko fair. Iko fair ni ya sisi wasanii.
Wasanii. Babu, tuweze kuzungumza kwa sababu tukikuangalia ni kama mzee wa makamu na sio kama, ni mzee wa makamu kweli kweli. Babu, kwenye issue za usanii toka utotoni ulikuwa hivyo au umekuja kuzishikilia ukiwa mtu mzima kabisa?
Nimeshikilia hapa hapa na miaka 3 tangia nianze usanii.
Miaka 3.
Naam.
Nafikiri kwa namna ambavyo labda utotoni ulikuwa hupendelei masuala ya usanii.
Basi zamani tulikuwa hatujui mambo ya usanii. Ilikuwa kazi zetu tu ni kufanya makazi nini, kwenda shule na kuna nini.
Kitu kama hicho. Lakini sasa hivi babu, unafikiri kwa asilimia kubwa umekuwa ukifanya kazi na msanii wetu ambaye ni Wizzy Gang. Kwa asilimia kubwa ndo umekuwa ukionekana kwenye kazi zake, si ndio?
Ndio.
Labda tunataka tuzungumze kidogo kuhusiana na hali halisi ambayo imemkuta ndugu yetu Wizzy Gang. Nafikiri unazo taarifa kumhusu yeye.
Eba na taarifa mamake ndio aliniambia, akaniambia kama Wizzy Gang walimfunga nini juu ya mtoto mwanamke. Sasa alipendana na mtoto mwanamke, basi ndio ikaonekana wamfunge.
Sasa kwanza turudi nyuma kidogo. Wewe au karibu wako na Wizzy Gang ulikuwaje na ulimfahamu vipi Wizzy Gang?
Wizzy Gang alifahamu, alikujaga hapa akanambia, mzee, bwana, mimi nataka uwe katika nani ka rafiki yangu, katika nani ka mambo yangu, tuwe tunakuwa pamoja. Nikasema sawa, mimi nimekubali. Basi ndio ilikuwa kila wakimuita fasi anakuja kunichukua.
Unakwenda. Kuna namna labda Wizzy Gang mliwahi kuleteana zile palipo binadamu kidogo hatujakamilika, labda zile za kutupiana maneno, kutokuelewana?
Hakuna hata siku moja.
Kikuuliza kuwa Wizzy Gang kwa namna ulivyomuona, ulimuona ni kijana wa namna gani?
Nimeona ni mtulivu sana, kijana mzuri, sio mvuta bangi, sio mvuta nini. Ndio maana nilikubaliana naye.
Kwa namna moja tunaweza kusema kwamba Wizzy Gang ndo alikukaribisha kwenye masuala ya usanii.
Mimi wakati nilikuwa Dar es Salaam ndio nilitiliwa kwenye usanii. Sasa Wizzy Gang akaniona katika nani ka mitandao,
Akakuhitaji.
akanihitaji.
Sawa, kutokana na namna ambavyo umekuwa ukifanya babu, sio kazi moja tu au kazi mbili ambazo tumekuona. Kuna baadhi ya wasanii wengi wa hapa nyumbani pia wamekuwa wakikuhitaji. Inakuwaje ili mtu aweze kukupata?
Mimi ukinitaka tu nipo. Nipo.
Labda kwa zile gharama, kwa wale wasanii ambao wanakuhitaji, wanatamani kumuona mzee akiwa kwenye video, lakini wanaogopa labda itakuwa ni gharama kubwa.
Mimi sina gharama, ni kusikilizana tu.
Safi sana. Babu, kwa namna ambavyo umekuwa ukiishi na Wizzy Gang kwa muda na kwa sasa hivi haupo naye na hafiki hapa kwako, unajisikiaje?
Zinasikia vibaya sana. Kwa yule mtoto akipata tu tenda huko anakuja kunitafuta.
Ni vitu gani ambavyo vinakufanya uweze kumkumbuka Wizzy Gang?
Wizzy Gang namkumbuka juu ya kazi. Kazi. Kwa jua akipata tu tenda huko anakuja. Hata ifanye huko lakini atakuja, bwana mzee, bwana mimi nilikuwa huko sikupata namna ya kunani ya kukuita 5,000 hizi ukali. Ni mtoto mkarimu sana.
Ina maana mbali na wewe kufahamiana na Wizzy Gang, pia hata familia ya Wizzy Gang wanakufahamu.
Wananifahamu. Mama yake ananifahamu. Si ndio maana aliniambia kama amefungwa.
Baada ya kuzipokea hizo taarifa, wewe ulijisikiaje pia?
Nisikiaga vibaya sana.
Sawa babu, nataka uweze kutoa ushauri kwa sababu sasa hivi vijana tumekuwa na tabia za ajabu ajabu ambazo pengine hazipaswi kuigwa. Kwa upande wako ujana unauona kwetu sisi babu, ni ujana ambao unaenda sahihi kulinganisha na ujana wenu nyinyi?
Bana, ujana wa siku hizi ni vijana wako shamra shamra sana. Alafu kitu kimoja chenye mimi naona vijana naweza kuwapa ushauri, waache kunywa pombe. Kwa juu vijana wa hapa kwetu mkoa wa Kigoma wanakunywa pombe sana. Sasa kunywa pombe na kuvuta bangi, basi hivyo ni vitu vimewaharibu sana. Badala ya kutafuta pesa wenyewe wanatafuta kunywa pombe. Naam.
Na kukosa kazi ndio kunapelekea vijana wanakuwa hadi wezi.
Ni hivyo.
Kwa hiyo unaweza kushauri kwamba vijana tuachane na zile tabia za kuiga zile.
Tabia za pombe, alafu tena tabia wameingia emo kila popote watoto wamenani wamezaa, alafu katika ile michiriko wakati wa michiriko wakiona tu mchiriko wamekwenda kweli juu ya pombe.
Kwa upande wenu babu, kipindi kile ndo bado umekuwa kuwa ujana wako kama mimi sasa. Maana mzee sasa alikuwa ni kijana wa zamani. Michiriku michiriku hivi vipi?
Michiriko ilikuwa, lakini vijana wakawa wanajihusisha na michiriko sana, walikuwa wanajihusisha masomo na vitu vingine.
Kwa ni kitu gani unachokiona ndani ya vijana wa sasa hivi?
Vijana wa siku hizi hii vitu vimewaharibu ni hivyo. Kwa hiyo sioni hata mtu mmoja wowote ule anajishughulisha na kutafuta pesa au kusoma. Kwa ukisha kunywa pombe ukivuta na bangi hauwezi kusoma.
Saba unafikiri babu ni vitu gani ambavyo vinapelekea wao kupenda kunywa pombe na kuvuta bangi?
Na ni michiriko.
Kwa hiyo unaweza kushauri kwamba michiriku iachishwe au vipi?
Michiriko wakiachisha ni sawa tu. Kwa maana haina hata ubora wowote ule. Mtu wenye kuwa ubora ilikuwa zamani, ilikuwa kama vile kwanza kupakwa unga. Ilikuwa ni mtu amezaa mapasa. Mtu akizaa mapasa ndio anapakwa unga, lakini mtu akizaa mtoto mmoja tayari ameshapakwa unga, sijui amekuwa kwa makuku, sijui vitu gani.
Tuje hapo hapo kidogo babu. Kwa hiyo ina maana kipindi chenu mwanaume au mtu akizaa mtoto mmoja alikuwa anafanyaje?
Akizaa mizaa tu anatoa anapeleka tu habari, bana mizaa na kama mizaa basi kama hauna lolote lile wajirani watakuchanga.
Vipi kuhusiana na kushika kuku vipi?
Hiyo ya kushika kuku vilikuwa havipo bwana. Hamna kabisa hata kabila yoyote ile yenye ilikuwa inahusisha mambo ya kushika makuku. Hamna. Kuku tunajua inashikwa kwa mkwe ameingia, amekuja ile kuja kuzungumza safari ya kwanza, hii safari ya pili, jamani mshikie kuku. Hiyo ni kweli. Lakini sasa inakuwa kuku zikamatwe wakati mtu amezaa tena mtoto mmoja. Kweli?
Haikuwepo hiyo. Kweli. Sasa babu, nafikiri tumezungumza vya kutosha, lakini toka mwanzo mpaka sasa watazamaji wangetamani kufahamu jina lako, kwa mzee wetu wewe unaitwa nani?
Nani mimi naitwa Ramazan Kiza Kingungulu.
Ndio jina ambalo limetamba sana mtaani. Babu, wewe tuseme Bibi yetu yupo hapa nyumbani?
Hayupo.
Hayupo. Kwa unaishi peke yako au ametoka tu kidogo?
Mimi ametoka aishi hivi lipo mwenyewe, lakini atarudi inshallah.
Babu ni Muislamu kwa haraka haraka nimekuja.
Mimi ni Muislamu.
Sababu nafikiri ni mengi ambayo tunarudi nyuma tena kidogo kwa Wizzy Gang. Ni mtu ambaye umekuwa na ukaribu wa kutosha ukiwa naye, ni mtu ambaye umefanya naye mambo mengi, japo mengine ambayo pengine hatujawahi kuyaona kwenye mitandao. Kutokana na ukubwa na ukaribu wenu wewe na Wizzy Gang, nafikiri utamkumbuka kwa vitu vingi. Lakini kitu gani ambacho ungetamani kifanyike juu ya Wizzy Gang?
Mimi natamani wafanye nguvu zote namna kuweza atoke Wizzy Gang, kwa maana mwanamke kila siku mambo ya mwanamke, mwanamke akitaka, ukimtongoza mwanamke na kikubali kutaka kuolewa, mtu hawezi kuolewa kabla bado hajataka wala hajakuwa. Kama Uislamu unatuambia mtu akieneza tu miaka 15 akishabalehe, kama ni mwanaume aowe, mwanamke aolewe, alafu masomo iendelee. Na leo hapa kwetu sisi tumepewa mtu hata kama uko na mtoto mwanamke ana mimba, sheria Tanzania inakubali unani uendelee na masomo.
Kwa namna ambavyo imetokea Wizzy Gang baada ya kuchukuliwa mara ya kwanza na kupelekwa kule alipo, alirudi kwanza uraiani, na swala ilikuwa ni moja kwamba ameoa binti ambayo yuko chini ya umri. Ilivyotokea ilionekana kuwa binti anampenda sana Wizzy Gang kuliko vile ambavyo Wizzy Gang alikuwa anampenda binti, na baadaye Wizzy Gang pia tena kuweza kurejeshwa kule alipokuwa. Kwa upande wako babu, hichi kitu ambacho pengine kilimtokea Wizzy Gang kwa sababu ya kuweza kumwoa binti ambayo yupo chini ya umri, kwa upande wako ungeweza kuwashauri nini vijana?
Mimi washauri waache mtu kama hajaenea, Wenye kuenea wapo wamekosa wanaume, Miaka 20, 22, miaka 18, 19 wapo. Kwa nini uende kaowe mtoto mwanamke mdogo angaliki chini ya umri? Hata dini inasema, Lakini fuata kwanza serikali, Sheria ni ya serikali. Hauwezi kuchukua dini ukaipeleka kule kwa serikali na yenyewe wakati na sio katiba, Hawezi kukubali.
Lakini kuna namna wanasema mbona kuna baadhi ya vijana ambao wanaoa mabinti ambao wako chini ya umri na wanaishi nao.
Nani sasa ni ile kunani wale wazazi wa ule mtoto na ule wanasikilizana, bwana atasoma huyu aseme atasoma, mwache ametaka mwenyewe, kiserikali ni makosa, kidini nakubali. Unaona
Kwa hiyo tufuate kwanza serikali afu dini.
serikali si ndio inatuweka, ndio baba yetu, tufate serikali.
Lakini babu pia
Wewe ukipinga serikali bwana sijui utapotea. Ukipinga serikali, sheria ya serikali, asema bwana mimi nafuata tu dini, Si sheria nani nasema Kaisari mpe iliyokuwa yake, na Mungu mpe yake.
sababu ningependa umalize kwa kuweza kuwashauri pia wale wazazi ambao ikitokea mtoto wa kike na wa kiume wamependana, afu mzazi unakuwa kama kikwazo kuweza kuharibu mahusiano yao, ungeweza kuwashauri nini?
Naweza kuwashauri na wenyewe wawe na huruma. Na wenyewe wawe na huruma. Wenyewe wawe na huruma. Wawe wana nani, wakati wameona watu wamependana, basi wakipita mle ndani wazungumze. Wazungumze, wahurumie. Kwa juu leo utampeleka mtoto wa mwenzako gerezani kule, anafungwa, anapigwa miaka 30, kwa maana mtu akiwa chini ya umri, na kama ulishakuwa na miaka 30, wewe wa kwako wakati na yeye atakuwa anakwenda huko huko, akienda huko huko, Na yeye si bwana alimfanzia nani mtoto wangu hivi, kenda kafungwa na yeye na wewe. Sasa kwa mwenzako nipe kiti nikae, Alafu Kwako sasa maneno yatakutoka, huyu hana huruma, sina vile, unasahau vyenye ulifanyaga miaka.
Kwa wazazi tuwe makini.
Tuwe makini. Na vijana, hata nimezungumza hiyo, vijana na wenyewe wafate sheria ya serikali. Wafate sheria ya serikali, sio kusema hey, mimi bwana hivi na hivi. Fateni serikali, serikali ndio baba. Ukikataa serikali basi wewe sio mtu. Na Mwenyezi Mungu atakukana.
Shukrani sana mzee.
Ndio.
Asante sana kwa muda wako. Sasa bwana, hapa nilikuwepo nafanya story na tumepiga story za kutosha na mzee wetu ambaye amekwenda kujitambulisha kama Ramadhani. Tumeweza kuzungumza naye, ni ndugu kabisa na pia ni mtu wa karibu sana na ndugu yetu Wizzy Gang, msanii wa Nyaru Flavor ambao tunazoea kuita hivyo Nyaru Flavor. So mzee wetu tumepiga naye story za kutosha, anafanya biashara kama hizi, kuuza vitu fulani vya amazing sana ambavyo nawe pia unaweza ukajitafutia muonekano. Saa tumekwenda kuzungumza naye mzee, amekwenda kukerekwa na amekwenda kuguswa sana na tukio ambalo limekwenda kumgusa ndugu yetu Wizzy Gang baada ya yeye kuweza kwenda kufungwa. So tumepiga naye story, lakini pia amekwenda kutoa ushauri kwa vijana wenzangu na mimi wale, alafu pia kwa wazazi wa watoto. Kwa hiyo na imani umeweza kusikia vya kutosha. Ni Chocho Brown the mic, behind the camera yupo Direct M, kwa pembeni kidogo namuona Mbavu. Mr. Kikofia Sadi TV tunapam.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.